Karibu sana ndugu mtazamaji katika kipindi chetu cha kila siku. Kwa jina naitwa Paul Kaskil Saidi. Tunakualika katika kipindi chetu Jifunze Kutoka Kwangu. Malengo yetu ni kukufanya kutoka pale ulipo na kuweza kupiga hatua kifikra. Tunatoa ushauri, mambo ya ndoa, mambo ya kimaisha. Tunatoa motisha katika mada mbalimbali. Malengo yetu tu ni kubadilisha jamii kwenye mtazamo fulani na kwenda kwenye mtazamo mwingine, lakini kwa nia njema, sio kwa ajili ya kuharibu jamii ama vipi. Bila kuchelewa kabisa, ninachokuomba ni kwamba mahali ulipo ulike video hii, subscribe na kucomment, share na watu wengine, ili kila mara baada tunapo upload video unakuwa wa kwanza, na unakuwa unatusaidia pia na kutufanya sisi tuendelee kutupa motisha kuendelea kufanya video zingine kwa ajili ya mafunzo mbalimbali. Leo tunajifunza hatua 4 za kujifunza kutokana na makosa. Narudia tena, leo tunajifunza hatua 4 za kujifunza kutokana na makosa. Mara nyingi tumekuwa tukisema ili ufanikiwe ni muhimu sana kujifunza kutokana na makosa. Tumekuwa tukiongea sana juu ya hilo mara kwa mara na tukisisitiza juu ya umuhimu wake. Pamoja na msisitizo huo wa kujifunza kutokana na makosa, leo tumeona vyema tukuongezee kitu cha ziada katika huko kujifunza kutokana na makosa. Kitu hiki si kingine bali hatua ambazo unatakiwa uchukue ili uweze kujifunza kwa makosa kiuhakika. Kwa kujifunza hatua hizi itakusaidia wewe kuvuka hapo ulipo na kwenda ng'ambo nyingine kimafanikio zaidi. Hatua ya kwanza, maana tumesema ziko hatua 4 ambazo tutajifunza au ambazo zinamfanya mtu aweze kujifunza kutokana na makosa aliyoyatenda. Hatua ya kwanza, andika makosa yako. Unapojikuta upo katika kitu kipya, unachofanya, tambua makosa yapo na ni lazima utayafanya tu. Kitu cha kwanza cha kufanya ili uweze kujifunza vizuri kutokana na makosa yako, andika makosa yako. Hakuna mkato katika hili. Andika makosa yako ili ikusaidie wapi pa kuanzia pale unapotaka kujirekebisha. Hatua namba 2, jifunze kutokana na makosa ya watu wengine. Usisubiri sana kujifunza kutokana na makosa yako. Angalia pia ya wengine wanafanya makosa gani. Pia yachukue makosa hayo na yaandike mapema ili yasije yakajirudia na kwako pia. Unapoandika makosa ya wengine, unapoandika makosa ya watu wengine wanayoyafanya kama kitu kinachofanana, inakusaidia na wewe kuwa makini sana. Hatua ya tatu, andaa orodha ya makosa ya kufanyia kazi. Katika hatua ya kwanza na ya pili utakuwa umefanya zoezi kuandika makosa yako. Hapa katika hatua hii, andaa sasa makosa ambayo unataka kuyafanyia kazi, lakini ambayo yametoka kwenye orodha ulioandika kwenye hatua mbili zilizotangulia, kisha chukua hatua. Hatua ya nne, hakikisha usiridhike mapema. Hata mara baada ya kurekebisha makosa yako, usibweteke na kuridhika na kujiona wewe ni wewe. Endelea kujifunza kutokana na makosa mengine tena na tena na kurudia hatua hizo. Hiyo itakufanya uzidi kuwa bora sana siku hadi siku. Nafikiri mambo haya manne ni hatua muhimu sana katika maisha yako ambayo yatakufanya uweze kutoka pale ulipo Na uweze kufikia kiwango cha mafanikio. Tambua kwamba makosa yapo na huwezi kuepuka makosa, lakini tuwe ni watu ambao tunajifunza kupitia makosa. Na mtu aliyekosea jambo hawezi kukosea lile lile jambo tena, kwa sababu amejifunza yale makosa. Kuna jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia ni kwamba kujifunza kwa watu makosa ya watu walioyafanya ni jambo zuri sana, na sisi kuendelea kujifunza katika maisha. Kitu ambacho mtu mwingine amekosea, wewe huwezi kukosea kwa sababu unajua tayari alikoanzia na alikoishia. Hiyo itakupa fursa pia ya wewe kujifunza na kuepukana na yale ambayo ungekosea. Kwa hiyo kujifunza pia kupitia makosa ya wengine inaweza ikatupatia sisi elimu fulani ya kuepukana na makosa na kutia moyo uendelee kujifunza kupitia makosa. Kile ulichokosea jana usikirudie leo, ili uweze kufanya bora zaidi. Hiyo itakufanya ni mtu ambaye sio yule yule, lakini unasonga mbele. Endelea kujifunza kutoka kwetu.